Huko tena marafiki wamegeukiana, na katika jambo ambalo imeonekana Ommy Dimpoz mpaka imefikia hatua ya kufanya interview na kuzungumza, basi ni jambo ambalo halijakaa poa na halijakaa sawa. Tunaelewa, tunafahamu kwa umakini katika uzinduzi wa Crown FM, King Kiba Ali Kiba miongoni mwa watu ambao waliweza kumsapoti sana katika jambo lake alikuwa ni Omari. Yani hapa tunamzungumzia Ommy Dimpoz, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisapoti sana matamasha, lakini pia na hata zile current issues ambazo zimekuwa zikiwahusu wasanii, yani katika matukio yao ya msingi, basi asilimia kubwa kumkosa Omari bwana inakuwa ni jambo ambalo ni gumu sana. Yani mara nyingi amekuwa akishiriki, lakini pia akishow love sana katika makala tofauti tofauti, lakini pia na sehemu mbalimbali za wasanii katika zile shughuli zao za msingi. Basi katika jambo ambalo Ommy Dimpoz aliweza kuonekana hajalipenda kutoka kwa Ali Saleh Kiba, Ali Kiba, ni kwamba yani aliweza kumpa mwaliko wa hafla yake, yani haikuwa ni hafla kubwa, lakini aliweza kumpa mwaliko, na kiuhalisia Ali Kiba kutokana na ratiba zake ni kwamba aliweza kupewa taarifa almost kama wiki 2 nyuma, lakini cha ajabu yani Ommy Dimpoz anasema shida sio kuja kwenye jambo lake, shida ile reaction, lakini pia na hata mwitikio wa mshikaji ulikuwa ni wa kawaida sana, hivyo kwake yeye ameweza kuichukulia negative, kwa sababu yeye katika mambo ya wasanii amekuwa akifanya na kuplay part vizuri. Shida yani katika jambo lake yeye ilimeweza kuchukulia ni jambo la kawaida, na of course nafikiri kwa Alikiba ni jambo ambalo watu wengi sana sometimes wamekuwa wakimlaumu sana, hivyo sio kwa Ommy Dimpoz yeye ndo atakuwa ni mtu wa kwanza, bali pia washikaji wengi sana shamtupia lawama Ali Saleh Kiba, mtoto wa Kariakoo, bwana unazingua tena katika mambo ya msingi.